Sasa ningependa nikaongee kuhusu kitu kinaitwa tundu za wachawi, tundu za wachawi. Kuna tundu ambazo watu wanawekwa kwa masikio na wanaingiza pini pale. Kuna tundu zingine zinawekwa kwa ulimi, tundu lingine kwa kitofu, na kuna watu wengine wako na tundu katika masikio, tundu kubwa, hizo zinaitwa matundu. Kuna tundu zinawekwa kwenye mchanga, shimo kwenye mchanga, na lile tundu likiwekwa linawekwa vitu fulani. Lakini leo ningependa nikaongee kuhusu mashimo za kichawi ama mashimo ya kishetani ukitaka, ama tunaenda kuongea kuhusu leo, tunakuongea kuhusu mashimo ya uharibifu. Unaweza kuyaita satanic pit ama mashimo ya kishetani, unaweza ukayaita satanic trap ama mitengo ya kishetani. You can also call them satanic net if you will, if you can understand it that way. Mitengo ya kichawi ni aina mingi. There are so many and different diversities of the traps of the devil. Kuna hii inaitwa sasa ambayo tunaiongelea hii ambayo inaitwa mashimo ama shimo la kishetani. Na mashimo haya ni kama yale mashimo unayajua ambayo unaweza kuingiza kitu ndani, vitu zingine zikakwama huko, ama vitu zingine zikaingia na zikatoka. Amen. Zikaingia ndani na zikatoka. Na kuna vitu zingine zikiingia ndani haviwezi zikatoka, kwa sababu ni shimo refu sana, ni shimo ambalo ni mrefu. Kitu kikiingia ndani hakiwezi kikatoka mpaka kitolewe. Sema amen. Mpaka mtu aingie ndani na ngazi, ama mtu atupe kamba, ama ukitoe mwenyewe na hook kutoka kule kwa shimo kimeingia. Sasa kuna mashimo ambayo wachawi huweka maisha ya binadamu. Na maisha yako ukitaka kujua kama iko ndani ya shimo, mara mingi unaota ukiwa kwa shimo lenye utelezi kwa ndoto. Macho ya rohoni ukuonyesha mambo katika ndoto. Manake macho ya rohoni sio kama tulio nayo. Macho ya rohoni ni macho ambayo ukifumba ya nje ndio yao unaweza kuona. Ama macho ya nje ikiwa imelengaa ndio sasa yale ya ndani inaweza ikaona. Sema amen. Sasa kuna shimo ambalo ni refu sana, na lile shimo huwa linaitwa shimo la kuzimu. Na shimo hilo huwa linatupwa watu, na linatupwa vitu, na linatupwa talanta, linatupwa gift of humans. Na zikitupwa ndani inakuwa ndio mwisho wa mtu yule. Shetani ni mwizi. Na ningependa Biblia sasa twende kwenye Bible, kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 5. Kitabu cha Yeremia mlango wa 5. Alafu pale kuna mstari Yeremia mlango wa 5, alafu kuna mstari pale wa 26. In the book of Jeremiah, the book of Jeremiah chapter 5 and verses 26. Ni kuonyeshe mashimo ama matundu ama mashimo ya kishetani. Bible inasema maana katika watu wangu. Mungu anapoongea kuhusu watu wake huwa ninajiweka ndani na mimi. Maanake mimi pia ni mtu wa Mungu. Na Bible inasema maana katika watu wangu. Ama ukitaka kuweka Kiswahili cha Kenya unaweza kusema katikati ya watu wa Mungu. Unaweza ukaweka hivyo, sema amen. Mtu anaweza kuwa kati ya watu wengi, mtu anaweza kuwa kati ya kikundi cha watu, mtu anaweza kuwa kati ya kikundi cha binadamu. Lakini Bible inasema katika watu wa Mungu. Bible inasema wameonekana watu wa hofu. So kipindi ambapo uko mahali umeketi, unatembea, unafanya kazi, Bible inasema hapo hapo pana uwezekano ya kwamba kuna watu waofu. Mtu muofu ni mgani? Mtu muofu ni mtu mbaya. Mtu mbaya. Mtu mbaya ni mgani? Mtu asiyekutakia mazuri. Mtu ambaye akiona mafanikio yako anakasirika. Mtu ambaye akiona baraka zako anataka ziwe zake. Anakutakia ufe. Kuna familia ambazo wametupiwa roho za uchawi, wanatakiananga mabaya. Huyo anakutakia ulale na usiamke asubuhi. Yule anakutakia uingie ngali lianguke ufe wewe tu. Mwingine anakutaka ufe achukue shamba yako. Mwingine anataka ufe achukue mumeo. Kuna mwingine anaomba tu, anasema si mke akufe nichukue mume wake.
Si mume akufe nichukue mke wake? Wapo. Duka yako wanataka ufe, waweke yao pale. Wanataka mchungaji afe, wachukue kanisa lake. Inua mikono, nikisema hivyo nasikianga vitu zinaniinuka ndani. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema katika jina la Yesu. Sema anayenitakia mabaya rohoni yake, nafsini mwake, sema anachonitakia, sukuma mbele, mwambie kimwendee yeye katika jina la Yesu. Mwambie kimwendee yeye shauri yake. Kwa nini anakutakia mazuri katika mabaya? Kwa nini asikutakia? Mwambie kimwendee yeye. Ni Mungu anasema, na mimi ndio upande wangu huo. Piga Yesu makofi, haleluya. Mimi ndio upande wangu. Wewe, kuna mwingine ameitwa kuhubiri namna yake, mimi nimeitwa kuhubiri hiyo kwamba wapigwe, sema amen. Waondolewe, sema amen. Waketishwe na Bwana. Wale wanaofuatilia ndoa yako, wale wanaofuatilia biashara yako, wale wanaokutakia afya yako iishe, wale wanaotaka mabaya yakupate. Mungu ndiye anasema katikati ya watu wa Mungu, katika mahali unaweka biashara, katika pahali umeoa ama kuolewa, katika pahali ambapo unafanya kazi, watu wa fulani wako pale wamepewa mission na shetani, wanakuonea mabaya, wanakuombea mabaya, wanataka hivyo ulivyo uharibikiwe, ushikwe na mavijidonda vidonda kwa uso, wanataka utembee kama kilema, wanataka ukule vibaya. Inua mikono, sema ninawarudishia wao. Kuwa free in the name of Jesus.